Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuendelea na fatawa tahumu almar'a almuslima لفضيلة الشيخ العلامة محمد صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه والمسلمين. Ni fatwa ambazo aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah na baadhi ya wanawake sehemu ya Jidda, alivyowatolea muhadhara daur almar'a fi islahi almujtama, alafu baadaye kuna maswali kaulizwa. Leo inshallah tunaingia swali la 17. Imraa qadimat ila Jidda li ziyarati ibnatiha, mwanamke alikuja alifika Jidda ili kumzuru mtoto wake. Walam takun turid al-umra, lakini akawa hakusudi kufanya umra. Thumma bada laha baada an ta'tamira, kisha ikamdhihirika kwake yeye afanye umra. Famin aina tuhrim, ni sehemu gani ambao atakofanya nini umra? Yaqul Sheikh rahimahullah, naqulu, tunasema innaha tahrim min Jidda, huyu atahirimia akiwa Jidda. Lianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma waqata almawaqit, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoweka zile miqat, qala, akasema hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihin, hizi ni zao na kwa wale watakaopita wasiokuwa katika mikati hii, mimma yuridu alhajj au al-umra, kwa wale ambao wenye kukusudia haj ama umra. Waman kana duna dhalik famin haythu ansha hatta ahla Makka min Makka. Faqawluhu waman kana duna dhalik, yani duna almawaqit, famin haythu ansha ay min haythu nawa hatta ahla Makka min Makka. Saa hizi zimewekwa zile miqati ziko tano, ni kwa wao na wengine watakaopita. Pita katika miqat basi nakubidi, kwa mfano sisi kwetu tukienda tuna na Yalamlam, sasa njia al-Yaman tutapitia fika pale watu wana nini miqati ile talbia ile, kama ni umra mtu fi haji. Na ikiwa mtu amekwenda Madina anataka sasa kurudi Maka kwenda kufanya umra, basi miqati yake si Yalamlam, ni Dhul Khulaifa. Lazima ufike pale uhirimie, alafu ndio watu waondoke. Kuna Juhfa, kana almanazil, zile miqati. Sasa huyu kwa sababu yuko Jidda atahirimia pale pale. Naam. As-su'al ath-thamin ashar, swali la 18. Saila asema hal ad-da'wa ala al-mar'ati wajiba, je, kufanya da'wa kwa mwanamke jambo la lazima? Wa fi ayi majalin tad'u, na mwanamke ni sehemu gani ambayo afaa kulingania? Yaqul Shaykh rahimahullah, aljawabu, jawabu, yajibu an na'lama qa'ida, asema ni lazima tujue msingi huu. Sheikh atoa kaida, asema ni lazima tujue msingi huu. Wa hiya Anna ma thabata fi haqqi rijal fahuwa thabitun fi haqqi nisa. Huu ni msingi wa kudhibitiwa. Sheikh Ibn Uthaymeen asema lile lenye kuthibiti katika haki ya wanaume vile vile linathibiti katika haki ya wanawake, illa bidalil yadullu ala dhalik, isipokuwa kwa dalili ambayo yenye kufahamisha hilo, labda ije dalili ya ikhtisas. Lakini lile ambalo linakuja kwa mwanamke, kwa mwanamume pia ni vile vile, isipokuwa ije dalili ya kuonyesha wazi kuwa hili jambo ni la wanawake. Mithal, mfano wake, ma dalla dalil ala ikhtisasi fihi, katika dalili ambazo zenye kuonyesha wazi ni hasa kwa watu maalumu. Anna Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, Aisha radhiyallahu ta'ala anha sema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hal ala nisai jihad, je wanawake wana jihadi na wao? Qala, mtume sallallahu alayhi akasema, alayhinna jihad, wanawake wana jihadi, la qitala fihi, lakini jihadi yao hawapigani. Alhaj wal umra, kaambia ni haji na nini na umra. Lakini makhawarij wapumbavu wakubwa wale hawaelewi, wakusanya watoto wa watu tu, utaona wasichana sio wa Mexico, wa Argentina, sio wa Slovenia, Slovakia, wanakusanya na pelekwa kule Iraq kule au kule Suria. Nyuma waona sasa kama habari wameshikwa wanawake wasichana wadogo wanakwenda kule, wakaenda kule wanakwenda zini nao. Msiba mpaka Saudia pia iliingia tatizo hilo, wakashikwa kina mama wanaenda jihadi Suria, wanafanya nini? Hata kushika bunduki hawawezi. Sasa jihadi yao wanawake ni alhajj wal umra. Yaqul wa hadha yadullu ala anna aljihada huwa jihadu al-a'da, asema hii inafahamisha kuwa jihadi ilikusudiwa hapa ni kupigana na maadui. Wajibun ala rijal, hii ni lazima kwa wanaume. Walaysa biwajibin ala nisa, na hii si lazima kwa wanawake. Makhawarij wanalazimisha watu, ona wanawachukua. Wakadhalika vile vile qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu sufufi rijal awwaluha wa sharruha akhiruha, bora ya safu ya wanaume ni ile ya kwanza na shari yake ni ile ya mwisho. Wanaume atakani waje safu za mbele, watu wanaogopa safu za mbele. Kwa sababu nini? Mtu anaona atakasali safu ya nyuma ili akitoka awe wa kwanza. Ndio nini sasa? Vile unavyojichelewesha ndio kuingia peponi, ndio hivyo hivyo. Na haya ni makosa ya baadhi ya watu, wanakuja alhamdulillah msikitini mapema, alafu wanaketi backbench kule nyuma, kama vile mtu anaingia kama tatu na keti kule nyuma. Hatima yake akifika katika ile safia bumps, sio kama bumps yale, ajigonga kwa sababu kumewekwa maufa kule, wanaita maufa sio. Miziki imewekwa mingi kule, spika ile. Hakuna raha. Sasa uko hivi, na ukiwa ni mtu mkubwa mrefu kama mnazi, sijui itakuwaje, huwezi kuingia kule. Wa khairu sufufi nisa akhiruha wa sharruha awwaluha, na bora safu ya wanawake ni ile ya mwisho na shari yake ni ile ya kwanza. Fal aslu ma thabata fi haqqi rijal fahuwa thabitun fi haqqi nisa, asema jambo la msingi lenye kuthibiti katika haki ya wanaume vile vile linathibiti katika haki ya wanawake. Mimma amuratin wa manhiyatin, katika mambo yaliyoamrishwa na mambo yaliyokatazwa. Kama kuzini kote hakufai, kunywa tembo. Lakini kuna baadhi ya mambo fulani ni ya wanaume, kama kuachilia ndevu. Kuachilia ndevu ni kwa wanaume. Mwanamke akiwa na ndevu anaruhusiwa kuziondoa. Sasa sio wanawake wote kwa ndevu, kwa sababu ni pambo la nani? La mwanamume. Wama thabata fi haqqi nisa fahuwa thabitun fi haqqi rijal, na vile vile liliothibiti katika haki ya wanawake vile vile linathibiti katika haki ya wanaume.
Walihadha man kadhafa rajula, tukitoa mfano mtu akimtuhumu mwenzake, akimwambia mwenzake kuwa huu ni mzinifu, na hili ni jambo la makosa, baadhi ya watu wanalizungumza ni makosa. Ukimwambia mwenzako ni mzinifu, uwe na uhakika umeona wewe na watu wanne wameona kitendo hicho, sio wameona wamevaa mashati au wamekumbatiana, waone kuwa wanafanya kitendo. Usituletee picha hapa. Waone kuwa wanafanya kitendo kile cha ndoa, kuwa tupu zote mbili zimegusana na nyote mwaona, ile ndio unapeleka ushuhuda kule. Lakini umekwenda watu tu wameketi tu wamekumbatiana, sijui wanalishana mishkaki. Usizungumze maneno haya kwa sababu utaambiwa ulete ushuhuda, ukiwa unapigwa mboko bakora 80. Wajaba an yujlada 80 jalda, ni lazima apigwe mboko 80. Ma anna al-ayata fi alladhina yarmuna al-muhsanat al-ghafilat, pamoja na hii aya imekuja kuwashukia wale ambao wenye kuwatuhumu wanawake wasafi walioghafilika na machafu. Imekuja kwa wanawake pia kwa wanaume inaingia vile vile. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao wenye kuwatuhumu, yarmuna almuhsanat, wenye kuwatuhumu wanawake ambao wasafi walioghafilika na mambo machafu, wakawatuhumu kwa mezini. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kisha hawakuja na mashahidi wanne. Fajliduhum 80 jalda, wapigeni bakora 80, mikwaju 80, na wasikubalie ushuhuda wao, na hao ni mafasik. Sarafidha hii aya inawatandika hii. Ni maulama wanasema wale Rafidha kujikatakata ile ni katika jazaa, yule kutokana masahaba na kumtukana Aisha radhiallahu ta'ala, Allah sasa anawapatia kichapo kile kile chao. Yaqul Sheikh rahimahullah, thumma nanzur ila da'wati ila Allah, kisha tunaangalia katika kulingania kwa ajili ya Allah azza wa jalla, hal hiya khasatun birrijali am hiya amatun mushtarika, je, hii kulingania ni hasa kwa wanaume au ni yenye kuenea kwa wote wawili? Walladhi yatabayanu min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam annaha mushtarika amma. Sheikh atoa ijtihadi yake rahimahullah, asema ile inayonibadikia kwangu mimi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa jambo la dawa ni la kushirikiana baina mume na mke, wote pia wanaruhusiwa kufanya dawa wanawake, lakini si kwenda katika maredio. Lakin majal da'wati almar'a ghair majal da'wati arrajul, lakini sehemu ya kufanya dawa ya mwanamke sio sehemu ya kufanya dawa ya mwanamume. Falmar'atu tad'u ila Allah ta'ala fi almujtama' alislam, fi almujtama'i an-nisa'i, mwanamke analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika mkusanyiko wa wanawake. Kama ni holi wako wao wanawake watupu pale, la basa, hapana ubaya. Walaysa fi mujtama' rijal, si katika mkusanyiko wa wanaume. Fahiya tad'u fi alhaql alladhi yumkinuha an tad'u fi, aweza kalingania katika hakli mathalan garden mathalan, ambayo haiwezekani labda kuna watu wako na wanawake wenzake pale. Wa huwa mujtama nisa, na hii ni sehemu ambayo wanakuwa na wanawake. Sawaun kana fil madaris, sawa katika madrasa za wanawake, girls only ama women's only, au fil masajid, au katika msikiti ya wanawake mathalan, wana msikiti mathalan wanakusanyikana, hawala wafundishi mambo ya uzushi na uhizbia. Maana wanawake wengi sana hapa Mombasa ni uzushi na uhizbia na biashara, kuuzana madera, sijui pampers ndani ya misikiti. Mambo gani sasa? Sasa msikiti si sehemu ya kufanya biashara, tunauzana mafuta sijui mabuyu, ladu. Darasa zafundishwa huku watu wanakula ladu.
Hatimaye baadaye mwoshaji msikiti alalamika, asema kina mama anachafua msikiti. Hata kama nyinyi mwala, basi si kila mtu awe na kitu chake. Wewe ushakula mathalan, si uweki mtu aeka, kwa sababu si uko mfagiaji msikiti, amwachia kazi sasa. Sasa mfagiaji msikiti anaona nini? Konde nyingi sana za mabuyu. Sawa, wanawake nao wana sehemu yao, kama kule mamlaka Saudia kule wanawake wana sehemu yao, kwa sababu kuanzia chini mpaka juu wako sawa. Sasa nchi za Kiarabu nyingi za Kiislamu ziko hivyo, lakini huku kwetu kuna mtihani huko. Huko atakadua hasa huko kule, kuanzia ibtidai, mutawasit, thanawi, kulia, majisteri, doktora ya wanawake watupu humo ndani. Huo ndani wanawake watupu kabisa. Mwanamume labda atakuwa yuko nje pale, labda wale maskari wale wa kufungua milango wale pale, na hawaruhusiwi kuingia ndani. Wale pale ndio yuko pale nje, afungua tu mlango tu watu wanaingia, lakini kule ndani ni marufuku. Kama vile Masjid Nabawi, ile sehemu ya wanawake kule ndani ni wanawake watupu, hakuna wanaume wanaingia kule ndani. Hadi siku moja aliingia mmoja Rafidha, akavaa mabuibui akashikwa. Sasa katika sehemu zao wanaruhusiwa, au mkusanyiko baina wanaume na wanawake kama wanavyofanya leo mahizbia wa hapa kwetu Mombasa. Mtu anakwenda redio na kupiga simu na wanaume na kuchekesha, umepotea bana leo, mbona sauti yako mbona waisoma hivi na nini bana nini, watia huzuni. Haya, mke wa mtu, mtu amtongoza ndani ya redio. Tuacheni bana, tukizungumza sana tutaleta barua za mawakili, lakini hawatakania tabia hiyo waiache. Naam. As-su'al at-tasi ashar, swali la 19. Saila auliza swali asema, zauji ya'muruni an akmila dirasati, asema mume wangu ananiamrisha mimi nikamilishe masomo yangu. Mume ananiamrisha nikamilishe masomo yangu, likay usbiha da'iya baina nisa, ili niwe da'iya, niwe mlinganizi baina ya wanawake. Wa ana uridu an ahtamma bibaiti, na mimi nimekusudia nitilie maanani nyumba yangu, wa auladi, na watoto wangu, wa atruk dirasati, na niache kusoma hii masomo kidogo niache. Fahal min alhikmati an utia zawji, je katika hikma ni kumtii mume wangu, au atruk dirasati, au niache haya masomo? Sasa hili ni swali ambalo aulizwa shekhe rahimahullah. Swali limerefusha hili na faida nyingi sana, katandika kidogo hapo madereva sasa. Naam. Aljawab, jawabu shekhe asema rahimahullah, alladhi ara, lile ambalo naliona mimi, antandhuri ila almaslahati hal albayt mutar ila baqaik fi, je, jambo ambalo naliona mimi ni wewe uangalie maslahi yako wapi. Je, nyumba yahitaji wewe ubakie katika nyumba? Maslahi angalia, je yahitaji ubakie nyumbani pale? Mithl an yakuna al-awlad as-sighar kathirin yahtajuna ila inaya, mfano una watoto wadogo alafu wengi wanahitaji kupatia kipaumbele. Fa inna bakaaki fi baitiki afdal laki min al-khuruj ila dirasa, hakika kubakia katika nyumba yako ni bora zaidi kuliko kutoka katika kwenda kusoma. Lianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ibda binafsik thumma biman hawlak, anza kwa nafsi yako kisha wale walioko pembezoni mwako. Sasa akamwambia aula zaidi wewe ubakie nyumbani. Fa anti mukallifa Mutaliba biriayati alawlad wa islahi albayt wa hadha amrun wajib. Wewe umekalifishwa na sheria na unatakaniwa uwachunge watoto wako, utengeneze nyumba, sio nyumba uiache ndarandara, kwa sababu uenda fanya kazi, na hili jambo la wajibu kwako wewe. Wad'awatu ila Allah azza wa jalla, ni kulingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fardhu kifaya, ni faradhi ya kutosheleza. Kad yaqumu fiha man yakfi minan nisa, yatoshelezeka wakasimama baadhi ya wanawake, baadhi ya wanawake waweza kusimamia. Wa idha amkana aljam baina hadha wa hadha, na ikiwa itawezekana ukakusanya baina hii, yani kusoma na kufanyia kazi nyumbani kwako ukaifanya kwa uzuri, bimaana asema kwa maana antakuni da'iya ila Allah, yani uwe unalingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walau fi ghairi madrasa, hata kama si katika madrasa. Fahadha tayyib, sema jambo hili ni zuri. Ndani imeeleka Sheikh Ibn Shaib. Alafu Sheikh akataja masala mengine na ukuja sema wa bihadhi almunasaba, na kwa mnasaba huu wa kuulizwa kwa mwanamke, je, kufanya dawa, kusoma, awaddu, napendelea an uhadhira ikhwani min istijlabi alkhadam, kutoa tahadhari kwa ndugu zangu ambao wenye kuleta wafanyikazi, wenye kuleta wale khadam wanajulikana wazi, mtu kutoka Kenya, China, Tanzania, ndafanya kazi Saudia. Unajua ile ndio hawa wazungumzo hawa, kuwaleta hawa, kunna muslimat am ghair muslimat, sawa ni Waislamu ama wasiokuwa Waislamu. Na utawapata, utakutana nao wengine Riyadh si Waislamu, fanya kazi katika nyumba ambayo Jidda wanjaa tele, kutoka Kenya na nchi nyinginezo, Wakristo si Waislamu. Shekhe atoa tahadhari jambo hilo, na hili jambo lina maafa makubwa, na Mtume sala sallam ameamrisha hawa jamaa watolewe. Mtume sala sallam au sie watolewe, wasiekwe kabisa, sawa ni haram ama sio kwa haram, wasiketi kabisa. Licha kuwa wakiketi nje ya haram hakuna tatizo, lakini pia watolewe, watu wana shari. Ukiangalia kisa kile cha kuuawa Umar radhiallahu anhu na yule Abu Lu'lu al-Majusi, alimlaumu Abbas baada ya kile kitendo, akamlaumu Abbas akamwambia, wewe na Mughira radhiallahu ta'ala anhu ndio mliowaleta hawa, lakini mimi nilikuwa naiona sharia hawa si watu wazuri. Sasa hawa ni maulama wakatoa faida, wakasema makafiri hawa ni watu makhabithi wabaya sana. Sasa Sheikh asema natoa tahadhari kwa wale wenye kuchukua wale na kuja kuwafanyia kazi, sawa ni Waislamu au wasio Waislamu. Lianna fi istijlab alkhadam mafasid mutaaddida, kwa sababu kuwaleta hawa wafanyikazi katika nyumba za watu kuna mafsada tena mutaaddida mengi sana. Minha, mosi la kwanza asema anna kathiran minhunna yatina biduni mahram, wengi katika wao wanakuja pasi na mahramu yake. Ona, anakuja msichana mzuri amenenepa kisawasawa, anakwenda kufanya kazi kwa watu. Ona, Sheikh asema hapo sasa wanakuja pasi na nini? Mahram. Wa safar almar'a bila mahram la yajuz, na kusafiri kwa mwanamke pasi na mahram ni jambo ambalo halifai. Mtu anatoka kuanzia hapa Kenya mpaka Saudia au Kenya mpaka Oman, andafanya kazi bana, maisha magumu. Kama thabata dhalika fi sahihain, kama ilithibitiwa katika sahihain min hadith Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tusafir al-mar'a illa, asisafiri mwanamke isipokuwa wa ma'aha mahram, isipokuwa ana mahramu yake. Ndio ile hadithi ile sahaba akamwambia Mtume maneno haya, akasema inna zawjati kharaja hajatan, inna zawjati kharajat hajatan wa inni ktutibtu fi ghazwatin kadha wa kadha, faqala intalik.
Au kama qala alayhi salatu wasalam. Akasema hakika mke wangu ameenda haji na mimi nimeandikwa nikapigane vita. Mtume akamwambia toka hapa nenda kwa mke wako. Unaona? Leo mtu yuachwa mke wa mtu, mtu yajifagharisha mwanamume kwa hapa, mke wangu bana amefanya kazi Dubai bana, kila mwezi aniletea 50,000. Mbavu mkubwa huyu. Vipi utasema maneno kama hayo? Mtu hana ghera na mke wake, wajuaje uko ameolewa? Na huu ndio mchezo wa sasa. Sisemi kwa ati mimi nasingizia, na experience. Mtu akinipeleka kotini tutaenda sawa sawa. Nilipokuwa kule Saudia kule, jamani, nielezea habari kabisa. Nimepitia Jeddah kule nikakutana na Wakenya, nimeona mambo mengi ya ajabu. Watu wanakwenda olewa na yaani subhana, watu wanafanya mambo uchafu wewe. Na Wakenya kwa Wakenya, ama mtu Tanzania au nchi nyingine, mtu ameolewa hapa, aenda kule amdanganya mume wake atafanya kazi kule, atafuta mtu mwingine amuoa. Sasa mambo gani sasa? Sasa hili la kwanza, wa minha, la pili, si mimi nanukuu maneno Ibn Uthaymeen, sio akasema bana Ali Mwinyi. Mimi nanukuu Ibn Uthaymeen asema wa minha, na linginelo atakana ifahamike, maulama hawataki, maulama wote wa Saudia hawataki kuleta wafanyikazi isipokuwa tu serikali, na serikali ikiamua hawezi. Lakini kauli za maulama wote mpaka wale mahizbi wale wakiulizwa masala kama haya wanayapinga wao. Lakini sasa kumbuka ni serikali ndio yaleta, maana hawezi kuingia bila nini. Sasa kila kitu ambacho maulama watakipinga pale watakokataza serikali waweza kukubali. Kuna vingine vikubali, kama ukiangalia kama kuvuta sigara, kauli za maulama zote ni haramu, lakini utapata maskara wanavuta sigara. Umeona? Tampala kabisa haramu ya kuvuta sigara askari. Asili ambayo kwa kawaida. Sasa maulama ili jambo wanalikataza. Wa minha, na vile vile katika nyingine, anna hadhihi alkhadima tattali'u ala asrar albayt, huyu mfanyikazi ukhadimu anayokuja pale atakuwa anachunguza siri za nyumba. Ona, siri za nyumba, siri za nyumba mtu yuzijua. Na hili ni jambo ambalo pia ni mushahada, nalishuhudia mimi. Nilikuwa na sahibu wangu, rafiki yangu mimi, kwenda alikuja kunamtembelea, basi ghafla namsubiri, nkani kwa msikitini pale namsubiri hivi, katika ile nyumba pale wakatoka wasichana, wasichana wazuri kabisa, wako mutabarrija ovyo ovyo. Mimi hata nikashtuka, yule mfanya yuko kule ananiambia hili jambo la kawaida. Anasema siku ya kwanza mimi nilipokuwa naingia walikuwa wakijificha, sasa ni kwa pamoja nao washanizoea, walifanya kama ndugu yao. Ifikie, angalia, si mama si watoto. Haya, ona hiyo, mtu anachunguza siri za ile nyumba, taarifu, anajua kila kitu, unajua anakula nini, unafanya nini, kila kitu unajua. Mpaka masikitiko makubwa, kuna mambo mengine si ya kuzungumza, mpaka nguo za ndani za kuoshwa mtu anaziosha. Tuyachenje, tuendelee hapa. Warubama takunu mar'a mustajira litatallu'i ala ahwali almuslimin, na huenda huyu mwanamke akawa kakodishwa na maovu kuja kuchunguza siri za Waislamu. Ni kama yule Abu Lulu al-Majusi yule, lengo lake alikuja kuja kumua Umar, lengo lake kaingia lililmi bibawatin umurihim, kwa vile kwa kujua mambo ya ndani zaidi. Yasa mtu akaja akaifanya muslimu kama mustashrikin, akaingia akajua siri za watu wote, alafu akitoka hajafanya mambo yake. Kama vile inavyojulikana wazi Jamia Islamia na nyinginezo katika university, wanakuja wasiokuwa Waislamu mustashrikin, wanajifanya ni Waislamu, wanaosoma Uislamu, wanahifadhi Qur'ani, mutuni wako sawa sawa, darasa za mashekhe hawakosi, rududi wapo. Alafu akitakharaj, akimaliza doktora, baadaye yuanza kukashifu Uislamu. Ndio wametunga vitabu vingi, lakini kwa upande mwingine pia wametufaidisha. Naam. Wa minha, na vile vile miongoni mwa madhara, annaha tuawidu nisa arrukun ila alkasal walkhumul waddaa, yani inawazoesha wanawake kuzembea, kuwa wavivu, kuwa wachovu.
Na unaona kule hawawezi kufanya kazi yoyote kule katika zile nchi, hawawezi hata hawezi kuosha vyombo, nguo zake za ndani kuzifua haezi. Sasa mwanamke kweli huyo? Ona Sheikh Ibn Uthaymeen anasema inawasababisha wanakuwa wavivu, lakini sio wanawake wote. Msini ile vibaya, sio wanawake wote, sio wanawake wote. Kwa hivyo wa hadha dharar ala nisa, asema hii ni dhara, hii ni madhara kwa mwanamke. Mwanamke ikiwa afanye kazi nyumbani ni madhara kwake yeye, hata fi afkarihinna, hata vile katika fikra zao. Fa innal mar'ata takun fi baitiha jalisa, anakuwa mwanamke katika nyumba yake amekaa kama vile kochi. Laysa laha shughul, hana shughuli yoyote. Yakitoka kule, akitoka anaingia na gari, haja kuna dereva, anaingia anaenda moli, yeye aingia tu yamin shimal, ashuka katika gari. Akitoka hivi kuna yule saa iko nyuma yake amfuata kama vile beberu vile, naenda achukua tu ashiria hivi, jamaa hiyo beba vitu, beba beba, twende. Hata kifukuzwa mbio hawezi kujitetea kukimbia. Sasa sema mwanamke anakuwa nyumbani ametulizana tu, fayataballa dhihnuha, asema shekhe, akili yake inakuwa kichwa mchunga mbumbumbu, ila akili inakuwa balad. Watadhaf dhakiratuha, na akili ile pia dhakira yake ile kufikiria ile memory yake ya kichwa pia inakuwa dhaifu. Hii mwanamke kufanya kazi si mchezo, kufanya kazi nyumbani zile za mchangamsha, yeye anabakia tu nyumbani tu, hata kupika uji ya jui, achilia mbali chai. Wa minha, tuendelea na baadhi ya madhara, anna ba'dha haula alkhadam takunu shabba wa jamila, asema wakati mwingine inawezekana hawa wafanyikazi wanaokwenda wanakuwa ni wanawake wazuri sana, vipusa wazuri kabisa, ambao mtu akimwangalia ashikwa na homa. Na ni kweli, ni kweli hili jambo mimi naliona. Kwa sababu nini? Kwa sababu na mimi nazungumza mambo na experience nayo. Mimi kule Jamia nilipoingia nilikuwa na hamu niingie ndani ya university, niishi ndani, kwa sababu ndani ya university kuna hostel, kuna masakan. Sikufanikiwa, nilijaribu kadri uwezavyo miaka 4, niketi kule miaka 5, kila mwaka najaribu nakosa. Sasa mimi niliishi sehemu inaitwa Rabwa, ambapo Sheikh Rabi alikuja karibu na sisi. Tukawa tuko naye, tuchukue rududi kidogo. Kama Sheikh Rabi yuko hapa Masjid Ghufaili, basi mimi niko kwa Sefu. Ni hapo hapo tutasali msikiti mmoja. Sasa hasil pale naishi na Wasuudia. Maana sakan zile za Wasuudia pale niko nao. Kutoka tu kwetu hivi utaona. So utapata wasichana wafanyikazi wa Kiindonesia, wa Kifilipino, wa Kihindi, wazuri. Nakwambia wazuri, kama alivyosema Sheikh hapa, wazuri, shaba, watoto wadogo, jamila. Asema fatahsulu biha alfitna, asema inatokea fitna. Ni kweli kuna fitna. Bali ilikuwa tuna pale karibu na sisi tulikuwa tuna sijui kama wale ni mumaridhat, sasa sielewi. Kulikuwa kuna wajua ule mshahara tuko sisi pale ilikuwa tunakwenda kinyume na nidhamu sisi ile nyumba, kwa sababu sisi ni ghorofa kama 5, lakini katika Madina zimepangika, kuna mitaa ghorofa 2, 3, 4, ushaona. Sasa sisi yetu ilikuwa ni ghorofa 5. Sasa ilikuwa kuna mukabili nyingine ilikuwa kama Cinemax pale ya wanawake wa Indonesia, kama ghorofa kama 6. Wako wengi, yanakuja mabasi yale kama basi kama 5. Sasa wajua wanachukuliwa na kunafanya kazi alafu anarudi. Sasa wakati mwingine inabidi kuna hizi viduka vidogo vidogo kama vasefu viunjazana pale. Maana sisi hatuna viduka kama kule Jamia kwa sababu viduka viko ndani. Sisi bakala ziko nje. Sasa wakati wote sengine ndani kama shawarma nini na nini, juisi kule. Sasa ukiingia hapo ndani sasa usiseme, uweze ukakutana na wasichana zaidi ya 10 wa kuangalia hivi. Nataka kuhifadhi muharrar hapo.
Ya kutoka kichwani. Ndio hivyo anavyosema Ibn Uthaymeen, ni kweli wanawake wazuri ambao kunatokea fitna. Sasa angalia huyu, hawa wanakuja kufanya kazi. Sasa hawa wasichana kama wale anakuwa ndani ya nyumba. Ndio Sheikh asema imma min arrajuli nafsihi, ima ile fitna itatokea kwa yule mume, yule sayyid, yule bwana yule aliyomleta pale, wa imma min auladihi, ama katika watoto wake, in kana lahu aulad, ikiwa na watoto. Ona sasa, maana kwa sababu yule shindani na wale hata watoto wa kivulana hawafanyi kazi. Sasa anaingia sehemu yote, anaingia nyumba za wale watu wafanyi kazi na wale watoto wa kivulana anawasafishia, mazoea yanaingia, akhlaq zinachawika, zinabadilika. Wa hadha shay'un yablughuna anhu alkathir mimma hasala minhu alfasad, asema haya ni mambo ambayo yanatufikia kwetu sisi kwa wingi yenye kutokea fasadi. Ona sayo, hizi ni fitna. Na wale Allahumma barik, kwa uchache wangu elimu yangu ni ndogo, wasuudia wanawake ni wengi, kwa sababu ile nilivyoketa katika ile hai, wale wamebarikiwa wanawake ni wengi sana. Mtu anaweza kazaa kupata watoto wawili, lakini watoto kisichana ni wengi. Unaweza kupata mtoto mwenye nyumba moja ina baba na watoto wa kisichana kama sita, na sitawaona kwa sababu sisi tuko karibu na wao pale. Wakitaka kwenda zao kama wanatoka wanaenda zao skuli, wanachukuliwa na magari. Mfanyikazi ndio kutoka hizi nchi za kawaida hizi. Sasa anaketi na gari lake wanaingia. Sifikiria mtihani kama huo. Wa minha, na vile vile katika madhara yake, anna kathira min haulai alkhadr yahdhurna ila rijal bilbuyut, asema wengi katika hao wanakuja kwa wanaume katika nyumba zao, wa hunna kashifat alwujuh, hali ya kuwa nyuso zao ziko wazi. Na ndio kweli nyuso ziko wazi, alafu ukiangalia yuko kuchekea kama mtihani mwingine. Kwa hiyo afadhali kuangalia alafu yuko serious anakupatia tabasamu, mtihani huo mwingine. Asema vile vile kad kharajat akfafuhunna wa adrihatuhunna wa aqdamuhunna, asema nyuso zao ziko wazi, alafu vile vile wametoa mikono yao. Hii mikono anaweka kwa mikono meupe iko hivi, haya haya, au vitangaa, afwan vitangaa vyao mwanzo viko wazi, au sengine weka mikono kabisa, au aqdam miguu, wengine paka sak. Wana fitna. Ndio kaona katika zile madarisi zao zile, alaqal pale kuna maaskari zile. Kwa mfano hii madrasa yao hapa pale kuingia pale kuna Twaha pale kuna askari kwa pale, haruhusiwi mtu kupita. Na kawakiwa sheria kuwa wakienda madrasa wale wanatakaniwa niqab zao zisiwe kama hizo sasa za kuangalia kama ninja hivi, ni kitambaa hivi cheupe, kitambaa hivi cha cheusi kile ni transparent, yani fanya hivyo. Wa kullu hadha haramun la yajuz, haya yote ni haramu, hayafai. Sheikh asema falladhi yanbaghi lana alhadhar atta min, asema jambo ambalo linatakaniwa kwetu sisi tuchukue tahadhari ya ukamilifu min istijlabi likhadam, katika kuwaleta hawa. Akamaliza Sheikh asema wa idha da'at ad-darura ila dhalika, ikiwa basi itakuwa yahitaji dharura katika jambo kama hilo kuwaleta hawa, fala budda min shurutin, lazima kupatikana masharti. Ashartu al-awwal, sharti ya kwanza, an takuna almar'a ma mahramiha, anatakana mwanamke awe na mahramu yake. Ndio kaona baadhi ya makafili wakitaka mfanyikazi asema njoo na mke wako, akawatengenezea nyumba yao pale, ushaona. Na kawaida nyumba wanakuwa wanalala ndani, wanalala ndani kwa mfano ndani pale pale, lakini yeye ana kando. Sasa akwambia lazima uje na mke wako, kama ni mume njoo na mke, mke njoo na mume wako. Ashartu thani an tu'mara alfitna, yani kusipatikane nini fitna. Kipatikana fitna, kwa sababu ukiangalia kule maghari iko ghali, maghari kule iko ghali, si kama huko kwetu, zaidi ya karibu milioni 50 piga mahara, alafu changanya na vitu vyote nini na nini, pesa nyingi. Sasa akija mtoto wa kule, basi ndio watu washapata nafasi hiyo.
Ashartu thalith, sharti ya tatu, an tadu dharura lidhalika, ihitaji dharura katika jambo kama hilo. Watakuna dharura sadiqa fi jalbi hadhihi khadima, na iwe dharura ni ya ukweli katika kumleta huyu khadima. Ndio Sheikh Abbad hafidhahullah taala, nakumbuka kule jamaa mmoja akamuuliza swali akasema, wa khadima tunawaleta katika nchi nyingine hawezi kuwa katika ama. Sheikh akasema la, hiyo ni zina. Umeelewa? Mtoto wa watu yule alafu uje umfanye kama ni ama, mambo gani? Mateka vipi bana? Ikiwa utawapata wale mateka wapo katika sehemu nyingine mnunue. Lakini wapo mateka? Ha? Hakuna. Wako sehemu za Sheikh Muhammad Ayub Muhammad Yusuf rahimahullah, katika makari wakubwa sana. Atoka Burma yule. Atoka Burma kule. Hivi katika vitongoji vya India wanadhalilishwa sana wale. Sana wengi wa Burma wako mamlaka wanaishi kule. Sasa wanadhalilishwa, wengine wanatumwa, wanauzwa matumwa kabisa. Tena Muislamu wanawadhalilisha na kuuza bei ya chini kabisa. Na sehemu ya China pia wanateswa Waislamu wa China Waislamu. Ndio ikaja hii janga la corona kidogo likawapunguza, lakini kwa wanachenga teswa ajabu. Swali la mwisho, swali la 20 ambao ni mwisho wa risala hii. Sheikh Saila asema, kaifa tadu almar'a banati jinsiha, vipi mwanamke atalingania kwa wale wanawake katika jinsi yake, ila tamasuki, katika kushikamana bihadha dini, kwa dini kama hii. Wa hal min al-afdali an yajtami'na, na je ni katika bora wakusanyikane, fi buyutin ba'dhihinna, katika nyumba ya baadhi yao, au fil masajid au fil masjid, au katika msikiti. Aljawab, jawab Sheikh rahimahullah ta'ala sema, alladhi ara, lile ambalo naliona mimi. Leo mahizbi asema mimi naona, wewe unaona nini wewe? Waona nini hizbi wewe? Waona kuvaa kanzu tuna makofia makubwa kama alivyosema Sheikh Abu Hashim jana. Sema libakia sunna, libakia mambo ya mahizbi leo ni kuvaa makazu makubwa na makofia makubwa na kutoa macho. Basi. Asema alladhi ara anna nisaa, hakika ninaloliona mimi kwa wanawake, yumkinuhunna ad-da'wata ila Allah, inawezekana kwa wao kulingania kwa ajili ya Allah, karijal, kama wanaume. Walakin, lakini nadharan likauni almar'a la yatayassar laha alkhuruj kama yatayassar lirajul, lakini kuwa kwa mwanamke, ninavyoona mimi kwa mwanamke haitokuwa sahali kwake kutoka kama anavyotoka mwanamume. Fa innaha la tusawihi min kulli wajhin, haiwezi kalingana naye katika kila njia. Si kama mwanamke atoka hapa enda Msambweni, atoka hapa enda sijui Denyenye, atoka hapa sijui enda Kitui, sijui enda wapi kadha. Mwanamke asifanye mambo kama hayo, mwisho wake atatongozwa. Unaona jambo la hatari hilo, atajiingiza katika mahali pabaya. Nadhani nimeeleka sijui. Toka toka huko, atafuata watu haya. Baadaye sikia yule ustadha nini nini nini, ampachukua mimba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini mwanamume ana survive, anazunguka huku na huku. Mwanamke si nyanja yake hii. Sasa tuwaambie wale mahizbiyat waache haya mambo yao, mambo ya kuzunguka zunguka. Watu wanatoka hapa mpaka Tanzania, hapa mpaka Kongo, hapa mpaka Zaire, alafu hata wana wanaume hawa mwenda fanya nini huko? Walakin hadhihi alkulliyat allati, asema lakini hizi kulliyat allati tandamu adadan kabira min an-nisa, hizi kulliyat hivi vitivo vile kulia vitivo vile tuseme kulia zile ambazo imekusanya idadi kubwa ya wanawake, yumkinu an takuna majalan lid'awati ila Allah fima baina nisa, yawezekana ikawa na sehemu ya kufanya dawa baina ya wanawake kulia zao zile. Wa ama alijtimaa, ama kukusanyikana, fi baiti min albuyut, katika nyumba miongoni mwa nyumba, labda ya ukhti siju Salma, ukhti siju Uba, ukhti siju Nafisa, katika nyumba ya mtu fulani ile. Asema lililmi, kwa ajili ya ilmu, binisbati linisa, Kwa kulingana na wanawake, fahadha mahalu tawaqquf indi. Angalia uchamungu wa Sheikh na wara yake, asema kwangu mimi hili jambo mimi natawakaf, siwezi kusema chochote hapa, siwezi kutoa fatwa katika jambo hili. Na ukiona mambo kama haya mengi masheikh wakifanya hivi ni mambo ambayo yana madhara. Liannani idha qarantu baina mazaya nafia, idha qarantu, asema nitakapoambatanisha au nikalinganisha baina zile faida za manufaa, wama yakhsha fihi min ad-darari, na yale ninayochelea katika madhara, fa inni aqulu, mimi nasema al-aula an tabqa al-mar'a fi baitiha, kwa sababu ukienda nyumba ya watu kuna balaa kule, inaweza ikatokea mambo ambayo si mazuri. Sasa mimi ninalolizungumza aula zaidi watu wanawake wabakie katika nyumba zao, wa antadrusa min alilmi, afundishe ilmi, wa taqra min alkutub, asome vitabu, ma tayassara, siko nyumbani kwake ana vitabu asome, taweza. Allahumma illa idha kana haulai niswa min baitin mutaqariba, labda wao wale wanawake wao katika nyumba za karibu, kama hapa kwa captain, kuona hapa nyumba za karibu, nyumba za karibu kaljirani, kama majirani, mutalasiqin mathalan, zimeshikamana za nyumba, fahadha amruhu sahal, ili jambo ni sahali, la basa. Sheikh asema pale ubaya. Ama an tarkaba sayara, ama mwanamke apande gari, au tadhhab ila makanin ba'id, ama aende katika sehemu ya mbali, lijtimai fi bait almar'a, ili wakusanyikane katika nyumba ya mwanamke, fahadha atawaqaf fihi, hili jambo mimi natawaqaf nalo, silijui. Wa astakhiru Allah subhanahu wa ta'ala fil qawli bihi, nataka istikhara kwa Allah katika kauli hii. Angalia, hii ndio fadhila salaf, hawarupuki tu kama mahizbi. Na haya maneno anayazungumza Ibn Uthaymeen kwa wanafunzi hawa wa mutawasit. Yaqul Sheikh rahimahullah, wa naqtasiru ala ma waradna min al-as'ila, na tutafufisha, tutatosheka kwa haya yaliyokuja katika maswali, li'annahu kad dakhala waqt al-adhan, kwa sababu ushaingia wakati wa adhan. Wa nas'al Allah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala hadhihi al-ijabat nafi'a muqarriban lana ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azifanye majibu haya ni yenye manufaa yenye kutukurubisha kwetu sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio mwisho wa risala hii qaima nzuri sana, nasaha kwa wanawake wa leo wa .com.